Shalom, shalom. Bwana Yesu awabariki. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Na kuja leo kutoa shukurani zangu. Nimejaribu sasa kurekodi video leo hii, hivi sasa nafikiri ni mara ya nne. Anytime I'm trying to come to make this record but ninashindwa sababu sijui, naona kama nguvu mwilini sina kabisa. Ni kila napojaribu kuja nasikia kama nimekosa nguvu. Lakini nakuja hapa kutoa shukurani kwa wote ambao wameniunga mkono na wote ambao wameniombea na wote ambao wamekuwa pamoja nami katika wakati huu ngumu. Bila shaka umekuwa wakati mzito sana kwangu, mimi pamoja na mke wangu na pamoja na familia yangu na pamoja na kanisa letu hapa. Tumepitia wakati mzito sana sana tena sana, lakini Mungu ametupigania, Mungu ametushindia, na mpaka sasa tupo wazima na kupata ujasiri huu. Bila shaka tumeona mkono wa Bwana. Ndio maana lazima nije niweke hii video ya kutoa shukurani zangu. Naamini asilimia kwamba hivi punde tapata nguvu za kuanza kuja kuhubiri tena hapa kwenye social media na kanisani pia, lakini tangu hapo mpaka hivi sijapata kabisa nguvu, lakini naona nguvu zinarudi kwa jina la Yesu Kristo. Huenda niwape historia fupi tu kwa jinsi hali ilivyokuwa. Mimi nilikuwa nimealikwa kwenda kufanya ushirika kwenye kanisa moja hivi kama vile kilomita 90 kutoka hapa. Kwa hiyo nikaenda. Kusema kweli nilivyoenda niliacha mtoto anaumwa, lakini haikuwa ili kuumwa ya sana, so sababu mtoto wangu ambaye alikuwa mbele ya huyu ambaye alifariki alikuwa anaumwa sana, aliumwaga sana tena sana, lakini kwa maombi ya Mungu mtoto akawa salama, na aliumwa ugonjwa mbaya ambao haujulikani, sababu huyu ambaye alikuwa mbele ya huyu aliyefariki alizaliwa vizuri tu, ila baada ya siku 3 mwili wote ukawa mgumu kama vile jiwe, yaani mwili mzima ukawa mgumu kama vile jiwe. Sijui kama unanielewa vizuri. Mwili wote ukawa kama jiwe, yaani mtoto na kama vile tena hana nyama, yaani ukigusa nyama, yaani iko kama vile lijiwe. Mtoto takawa mgumu kama vile jiwe, yaani hapakuwa matumaini, mpaka waganga wenyewe wakashindwa, wakasema hey, hii kesi hatujui. Walikuwa madaktari wazungu ambao walikuja kushughulikia mtoto, ila wakashindwa, wakasema hatujawahi kuona kesi kama hii. Na kweli mtoto alikuwa akilia sana tena sana, na unaona mwili wake unafanana jiwe, yaani ukigusa hivi ni jiwe na analia. Kwa hiyo kunyonya hata maziwa kwa mama ilikuwa vigumu, ilikuwa inabidi mama yake aweke maziwa kwenye kijiko alafu anampa. Sasa ona huyu aliumwa hivyo, tuligharimu pesa nyingi sana, karibia dola 2,000, lakini mtoto hakufua dafu. Lakini sasa kuna mtu mmoja wa Mungu ambaye alitumwa, wala mimi sikuenda kumuita. Mungu tu alimtuma, nenda ukaombe pale. Kwa hiyo mtu wa Mungu akaja akaomba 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 pamoja na msaada wa Mungu, na sisi tukaendelea kuomba na huyo mtoto akapona. Kwa hiyo nilikuwa nimepitia hilo nzito, na kwa huyu sasa sikuamini kama huyu mtoto wangu angefariki. No, sikuamini hilo. Kwa hiyo kaacha mtoto yuko hivyo, nikakumbuka mazito niliyopitia ya huyu wa kwanza ambayo nimewaeleza. Kwa hiyo nikaona ya huyu kama vile machache, sababu huyu alikuwa anaumwa nini ile mbavu, wakati wa kupumua mbavu zinafanya kama zinapiga piga kitu kama hicho. Wamoja walikuwa wanasema ni asthma, wengine wanasema bronchitis. Kwa hiyo niliona ni magonjwa madogo, kwa hiyo nilifikiri sababu hayo magonjwa kwa watoto ni magonjwa ya kawaida. Wanawake wenyewe tu hapa kwetu sisi nyumbani waga wanayatibu hayo. Wala unaenda hospitalini unatibiwa, mtoto anatibiwa. Kwa hiyo sikuona kama ni issue kubwa. Yeah, kwa hiyo I took everything na nikaenda katika hiyo safari ya Injili. Na kumbuka pia tulikuwa na safari ya kwenda Kenya. Kwa hiyo nikawa kama vile nimealikwa wiki moja kabla ya safari ya Kenya. Kwa hiyo nikachukua vitu vyangu nikaenda, nikaambia Prophet Adam kwamba mimi natangulia wiki moja sababu nimealikwa kwenye kanisa fulani hapo. Kwa hiyo nitakapo kanisani for one week, after one week ndo tunachukua ndege tunaenda Kenya. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Nikaenda Nikafika hapo kanisani. Yaani pale nilipotoka tu, nyumbani kwenda, kesho mke wangu ananipigia simu, hali ya mtoto inakuwa mbaya zaidi. Nikasema inakuwa mbaya zaidi haje? Nikashindwa kuelewa. Basi tukakaa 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 kidogo hapo. Baadaye kidogo tena, baada ya siku moja tena mke wangu tena akanipigia simu, hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya zaidi. Nikamwambia mke wangu, nenda na basi naye hospitalini. Akaenda naye hospitalini, na huko mimi nikiendelea kuomba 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 kuomba. Akaniambia hali ya mtoto inazidi kuwa mbaya zaidi. Akaenda naye kwenye hospitali kuu. Yaani hiyo Jumapili kwanza nilipokuwa mimi kanisani, niliwaambia kanisani ya kwamba jamani, niko hapa kanisani kwenu, lakini nyumbani kwangu hali si nzuri, kwa hiyo naomba msaada wa maombi. Tukamaliza ibada la Jumapili, baadhi ya wapendwa wakanialika kwao manyumbani, nikaenda salama tu. Nilipokuwa kwenye nyumba ya ndugu mmoja anaitwa Raimo, sisahauliki hiyo siku. Tulikuwa tunakaa, watoto wake wameshaandaa chakula, wanataka kuja kuweka chakula mezani. Baba mzazi akanitumia audio kwenye simu yangu ya WhatsApp kwamba mtoto wako amefariki. Sikuamini masikio yangu. I was very shocked. Kwa hiyo hapo hapo nikasikia kama vile mwili nguvu zimeisha uofu. Nikasikia kama maunganisho yote yanaregea, nikasikia mwili mzima. Kwa hiyo from there nikasikia mwili vibaya. Nikatoka hapo nikaenda mpaka hotelini nilipokuwa pamoja na wapendwa ambao nilikuwa natembea tembea nao, nikawaambia mtoto wangu amefariki. Hey, mtoto amefariki, huyu ambao umetuambia kanisani leo. Hey. Ilikuwa mbaya sana sana. Yani I don't know how to tell you. It was a very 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 bad. Nikakaa sikulala usiku huo. Nikawa nauliza Mungu, why did you take my child? Yani that was the only question I was asking God. Why did you decide it to be so? Wakati mimi niko kazini kwako, umenituma nije kazini huko, nimekuja kazini, alafu nyuma unachukua mtoto wangu. So when I move, I don't have the good guarantee of my family behind me. Kwa hiyo nikaumia sana na nikawa na maswali mengi sana moyoni. Hivyo ndivyo gisi ilivyoanza. Kesho yake asubuhi mapema nikachukua usafiri binafsi, pikipiki namaanisha, na saa 10 hivyo tu mtoto alipofariki, kwanza wale wazee wa kanisa waliobaki huku wakaanza kushughulikia mtoto, wakaenda kuombea mtoto, sababu na mimi pia niliota ndoto kama mtoto amefufuka. By the way, niliota ndoto kama vile mtumishi mmoja hivi ambaye ni rafiki yangu anakuja kuniambia usinungunike sana, mtoto yuko mahali salama. Ay, mama acha fujo. Kwa hiyo huyu mpendwa aliponiambia hivyo kwenye ndoto kwamba usinungunike sana, mtoto yuko mahali salama, mtoto yuko hai, mimi nikafikiri mtoto wangu atafufuka tu. Mtoto angeweza kafariki hivi Mungu? Hapana. No, I can't believe that. How is it possible that mtoto wangu afariki? Kwa hiyo wapendwa huko wakaanza shughulikia mtoto, kanisa yote ikaja pale nyumbani. Mimi hivyo niko Uvira, wakafanya maombi kuombea mtoto. Huenda Mungu anaweza akamrudishe. Mungu akaja akamwambia hapana, huyu nimechukua. Akasema why? Kwa hiyo nikarudi hivyo mimi nikafika hapa saa 1 asubuhi ya kilomita 90, barabara mbaya kama mtoto barabara za Kongo. Kwa hiyo imekuwa safari ngumu pia. Kuchanga huu udhaifu wa barabara, mwili kuuma nini, hali ikawa mbaya sana. Ya nilipofika hapa nikawa pia nimefika hapa mgonjwa. Cha ajabu nikaanza kuumwa. By the way, mazishi yakafanyika huko mimi sipo, kwa sababu hali ilikuwa mbaya kabisa. Yaani mimi, mke wangu, sote hali ilikuwa mbaya. Ni watu tu wa kanisa pamoja na familia ndio walishughulika, sababu mimi sikuwa natikisika hata kwenye kitanda. Mungu akatusaidia hapo, faraja ikawa nyingi, wachungaji wengi walifika hapa kuja kunipa faraja, watumishi wa Mungu wa makanisa tofauti tofauti. Bila shaka nimeshukuru sana tena sana. Na watu pia kwenye mitandao ya kijamii wamenipigia simu, watu wengi, Na wengine kunipa support, kuniambia mtumishi wa Mungu usiwe na wasi, jikaze tu, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo hivyo ndivyo mtoto wangu alivyofariki, ambaye alikuwa bado, yani ameishi mwezi mmoja na wiki moja duniani na akafariki. Nafikiri niliwahi kutumatuma picha za yule mtoto wangu alipozaliwa kwenye grupu za WhatsApp. Ni mtoto ambaye nilimlea, ni mtoto ambaye nilimpenda sana. So iliniuma sana kwenye roho, sana tena sana. Sababu watoto wangu wengi wanazoea kuzaliwa mimi sipo, niko katika masafari safari. Lakini huyu amezaliwa mimi nipo. Kwa hiyo ni mtoto ambaye nimelea, mtoto ambaye nilimpenda sana, lakini Mungu amemchukua. Kwa hiyo iliniuma sana kwenye roho sana sana sana. Lakini Mungu akaja akaniambia hivyo, usilie sana, mtoto yuko mahali salama. Basi baada ya hapo tukaanza kupata afadhali kidogo ya nguvu, kama vile baada ya siku kadhaa watoto wengine wakaanza kuumwa. Yeah, wanne pia miongoni mwa watoto wangu wakaumwa. Hali nayo ikawa mbaya. Kwa hiyo nikawa sana najiuliza, God, why this? Why this? Why this, God? Kwa bahati nzuri wale wengine waliokuwa wanaumwa wote wakapona. Walipopona watoto wangu, baba mzazi naye akaanza kuumwa. Yaani ameshtukiwa tu na ugonjwa tu, yuko sokoni tu. Kuomba, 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 akawa mzima. Alipomaliza baba mzazi, mama mzazi akaanza kuumwa. Kuomba, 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 kuomba. Just imagine tunaomba hivyo na sisi wenyewe tuko na ule uchungu wa msiba. Basi na yeye akawa mzima. Alipokuwa mzima, mama mzazi naye alipokuwa mzima, mtoto wangu ambaye nilimwambia aliumwaga sana ule Jonathan, akafanya ajali na pikipiki, akapasuka kokote, damu ikawa inajaa mwili mzima damu. Kwa hiyo alipokuja tu vile anakuja analia, mke wangu alipomuona akastuka, nini Mungu, kwa nini tena? Mungu, kwa nini hivi? Kwa hiyo nilipofika pale nikamchukua mtoto nikampeleka hospitalini, waganga wakaniambia hicho kidonda kimeingia. Nikamwambia hamna shida nyinyi, sababu damu ilikuwa imemjaa mtoto wangu mwili mzima. Kwa hiyo waganga wakamsukua sukua pale kidonda, mpaka sasa hivi kidonda pia kinaendelea salama vizuri, na Mungu anaendelea kutupigania na hali yake pia si mbaya, inaendelea vizuri. Kwa hiyo hayo ndo mazito ambayo tumepitia katika wiki hizi chache. Na mimi binafsi pia mwili, yani nguvu sina, ndo sasa shida yangu. Mimi shida yangu ni mwili, nguvu sina. Mke wangu sasa yeye wakati mwingine analialia tu, analialia tu. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tuko wazima. Tunashukuru Mungu sababu tuko wazima na shetani ameshindwa. Shetani ameshashindwa tayari, na sisi tumepata ushindi na tunasonga mbele vizuri. Amani ya Yesu imekuwa pamoja nasi. Watu wa Mungu wametuombea kutoka sehemu mbalimbali na tunaendelea vizuri. Ijalishi kwamba tunapitia hivyo vita vizito, yani karibia jamaa langu mzima, all my family, kwanza mke wangu, watoto wangu, baba yangu, mama yangu, dada zangu, yes, yani karibia, yani jamaa langu ni kama vile shetani alikuwa amelenga bomu na mpaka anaendelea kuzilenga kwenye jamaa langu. Yani kama vile ilikuwa mpango jamaa langu lote lifariki, from what I see. Lakini Mungu anatupigania, tuko vizuri. Kwa hiyo nasema asante sana, asante sana kwa wote ambao wamenisupport. Bwana awabariki. Nimeona watu wakiniambia, mchungaji, tunakumisi kwenye YouTube. Ndio, nitakuja kwenye YouTube. Nafikiri from next week nikipata nguvu nitaanza kufika YouTube na kuanza kutoa mahubiri, lakini kusema kweli nguvu bado sijapata nguvu vizuri. Lakini nashukuru sana. Yaani nimekuja hapa kwanza kusema asante sana kwa wote ambao wamenisupport katika njia moja au nyingine. Wale ambao wamenisupport kwenye maombi, wale ambao wamenisupport katika fedha, kuna wengine wamenitumia hata hela. Nashukuru sana tena sana, na Bwana wabariki. Na shukrani za kipekee sana kwa kanisa letu hapa, limenisapoti sana, wadada wamenisapoti sana, wandugu, Yaani nimeona mkono wa Bwana kabisa. Nashukuru kwa makanisa mengine tofauti ambayo sio makanisa, sio kanisa letu. Haya makanisa mengine mengine tunazoea kuyaita madhehebu pia wamekuja wamenisapoti. Nashukuru sana sana sana. Bwana awabariki sana wote, nashukuru, nasema Bwana awabariki na mnaendelee kuniombea, na amini from next week nitakuwa vizuri zaidi na nitakuwa na nguvu za kuweza kuhubiri tena. Asante, Bwana awabariki, nashukuru.